Baada ya janga la coronavirus kuanza kuwashika watu mbalimbali duniani, vile vile kutokea Bongo Tanzania kuna watu maarufu ambao walikutwa na tatizo hili. Mojawapo ilikuwa ni meneja wa msanii Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama sallamsk. Sallam ambaye kabla hajakutwa na tatizo hili alikuwa barani Ulaya kwa suala zima la shows ambazo Diamond Platnumz ingebidi azifanye ndani ya mwaka huu 2020. So far alivyorudi Bongo Tanzania na timu nzima, ndipo yeye Sallam akakutwa na tatizo zima la corona, huku timu nzima Diamond Platnumz ikiwa ndani ya quarantine kwa isolation fulani kwa muda ambao ulikuwa takriban siku 14. So hii ilikuwa ni story ambayo ilitisha watu wengi sana kufahamu kwamba meneja yeye alikuwa ndani kwa sababu ya tatizo la coronavirus, huku msanii pia akiwa kwenye isolation fulani kujitenga ili kutokuweza kufanya ama kupata maambukizi hayo ya janga hilo la coronavirus. Hii vile vile kaelekea presha kubwa sana kimziki kutoka hapa Bongo Flava. Kama ninavyofahamu, meneja ni mtu ambaye anasimamia kazi mbalimbali za msanii, kama vile msanii ndo mtu mwenyewe ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda poa zaidi. So ilikuwa ni tishio baada ya kuona meneja na msanii wote walikuwa ni chale, alafu hamna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Haijalishi msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia mitandao ya kijamii, alikuwa anapenda kutoa alert nyingi sana kuonyesha kwamba alivyokuwa ndani ya quarantine hakukaa hivi hivi, yani kulikuwa na michongo mingi sana ambayo ilikuwa inaendelea kusukwa ndani alivyokuwa kupitia quarantine kwa takriban siku 14. So siku hii ya leo ni siku ambayo rasmi kabisa meneja yake Diamond Platnumz akaamua kutoa taarifa njema kabisa aidha kwa wadau wa muziki na mashabiki ambao walikuwa wanaendelea kufuatilia kazi mbalimbali za msanii Diamond Platnumz na wale wote ambao walikuwa na uoga mkubwa sana kwamba sallamsk sasa hivi anaumwa, nini ambacho kitaendelea kwa management ya msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So sallamsk kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kutoa taarifa kwamba sasa hivi amepona kabisa na ile tatizo zima ambalo lilikuwa linafahamika kama Corona. So Sallam sasa hivi ameamua kurudi kabisa Ulayani na kila kitu kimeendelea kuwa shwari kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sallam aliamua kuandika hivi baada ya kuposti picha. Nikukumbushe tu Sallam vile alivyokutwa na tatizo la Corona, aliamua pia kuweka wazi kupitia mitandao ya kijamii. So vivyo hivyo pia hata alivyokuja kupona aliamua kuleta ushauri na kujuza watu zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So nikinukuu maneno ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni picha ambayo ina maneno ambayo ameandika hivi: after 14 days got tested twice and bunch result came negative. Akaendelea kusema kwamba and now I'm out the isolation center thanks to Allah. Akaandika kama kimoji fulani cha kushukuru, alafu akasema thanks to the doctors, nurses and the government. Yani kwamba ni takriban siku 14 sasa hivi niko humu ndani na mwisho siku nimepimwa mara mbili na kukutwa kwamba niko negative, yani niko ambako sina tatizo gonjwa lolote ambalo limekuwa likiniendelea, nazungumzia swala zima la coronavirus. Akamalizia kwa kusema namshukuru Mungu, nawashukuru madaktari, nawashukuru manesi na serikali ambayo ilikuwa ikituhudumia mpaka leo hii nimekuwa nikipona. Aliendelea tena kwenye caption yake ambayo ilikuwa inaelezea jinsi gani ambavyo alikuwa na furaha, kama vile jinsi ambavyo alikuwa anaelezea hali yake baada ya kuwa ndani kwa siku 14 na hatimaye tatizo hilo la corona likampona kabisa. Aliandika hivi: namshukuru Allah na pia nawashukuru wote mliotumia message, comment, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega kwa bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, waliokuwa hawana ubaguzi kutujali hali, kutupa moyo na kutupa mahitaji tuyatakayo. Naomba niwape taarifa ndugu zangu, ndugu yenu, kijana wenu nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na nikiwa sasa nipo huru, ila naomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Akamalizia na kusema Allah is great, alafu akaweka kimoji fulani kama cha kushukuru. Akiwa sallamsk ndani siku 14 akiwa ametengwa, huku akiwa anaendelea kuchunguzwa mbalimbali na kupewa jinsi huduma mbalimbali ambazo zingeweza kumponya kabisa na tatizo hilo la coronavirus. Hapa kati kulikuwa na shughuli nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea pale ambapo Sallam alikuwa hospitali ndani ya isolation. Wengine wakasema Sallam amekuwa ni mtu ambaye anazidiwa sana, wengine wakasema Sallam huenda kutakuwa na taarifa mbaya zaidi ambayo ilikuwa inakuja, lakini inshallah Mungu kajalia sallamsk, meneja msanii Diamond Platnumz, ametoka salama kabisa na anadai kwamba sasa hivi yuko huru na afya yake inaendelea kuwa poa zaidi. Baada ya caption hii ambayo aliandika, wasanii wengi sana kutoka sehemu mbalimbali duniani waliamua kumiminika kwa kutoa pongezi zao, vile kumpa pole na wengine kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Wengi tu wakiwa ni watu ambao walikuwa na hofu kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea Juu ya mwanamuziki Diamond Platnumz lakini vile na meneja yake ambaye alikutwa tatizo hilo la coronavirus. So mojawapo ilikuwa ni DAVIDO, aliweza kucomment kwa kuandika kopa, ikiwa DAVIDO pia ni miongoni mwa wasanii ambaye baby mama wake ambaye anafahamika kama Chioma alikutwa na tatizo hili la coronavirus. So ni janga ambalo limekumba sehemu mbalimbali. So kila mmoja amekuwa akiguswa kwa namna yake na kuendelea kudondosha comment ya kuonesha ni watu ambao wameshukuru sana baada ya kuona sallamsk amepona na kuondokana na tatizo hili ambalo lilikuwa likionyesha kwamba huenda litavuta sana mziki wa Bongo Tanzania, ama vile likampoteza kabisa msanii Diamond Platnumz hospitali, angeweza kuja kupoteza meneja wake ambaye amekuwa akimsimamia vikali sana kwa swala zima la mziki wake. So comments zilikuwa ni nyingi sana, zote zilikuwa ni kumpongeza tu na kumpa pole na vitu vingine vile kumshukuru Mungu. Alikuwepo Mbosso, Nahreel, AY, M Lava Lava, Romy Jons, Diamond Platnumz mwenyewe, Lukamba na Mama Dangote. Lakini vile vile imekuwa ni taarifa njema zaidi kwa msanii Diamond Platnumz kwamba Diamond yetu tufahamu tu ya kwamba yeye pia alikuwa ndani ya quarantine, yani meneja yake alivyokuwa kwenye isolation siku 14 na kuwekwa hospitali kwa ajili ya matibabu, yeye pia alikuwa kwenye isolation fulani ili aweze kujikinga na kutokupata kabisa ama kuwa na uchunguzi ambao angeangaliwa kama yuko poma. Yeye pia alipata maambukizi ya tatizo hilo la coronavirus. Naweza nikasema huu ndio ule muda wa kuvibe sasa kupitia Bongo Tanzania, ama ule muda sasa wa kumrudisha mfalme wa muziki tena on round na kufanya poa zaidi. So ngoma yake ambayo ilikuwa kitamba zaidi, ngoma ya mwisho ikiwa inakwenda kwa jina la Jeje. Diamond Platnumz alivyokuwa ndani ya quarantine alitoa alert ya kuja na ngoma mpya, na wengi zaidi tukazania kwamba huenda hii ngoma ikawa ni ngoma ambayo inatoka akiwa ndani ya quarantine. So sasa hivi Diamond Platnumz hayuko tena ndani ya quarantine, na meneja wake ambaye anafahamika kama sallamsk pia amepona kabisa na tatizo hilo la coronavirus. So ni moja ya habari ambayo imekuwa ni bingo zaidi, lakini habari hii moja kwa moja inatupeleka kwamba huenda ikawa ni wakati fasaha kabisa Diamond Platnumz kudongosha kile kichupa chake ambacho alikaidi kukitoa alivyokuwa ndani ya quarantine. Hii ni ngoma ambayo imekuwa na hisia nyingi sana, ama watu wengi sana wamekuwa kihisi kuhusiana na ujio wa ngoma hii. Wengine wakasema kwamba huenda Diamond Platnumz anataka kuongelea swala zima la corona, kukaa ndani kwa siku takriban 14 quarantine ili tu kujilinda na maambukizi haya, ama anataka kuongelea jinsi ambavyo kila mmoja lilichukulia swala zima la corona. Haya ni maoni tu ambayo watu mbalimbali tulikuwa tunazungumzia baada ya kuona kwamba Diamond alitoa alert ya kuja na ngoma mpya. Lakini hii ni issue kubwa sana ambayo Diamond ameendelea kuitilia mikazo katika kila caption zake. Sasa hivi ni kama amekuwa akiendelea kutilia mkazo kwamba very soon anakuja na ngoma mpya. Msanii huyu ambaye ngoma yake hiyo Jeje ambayo ameendelea kutamba sana na kufanya poa, sasa hivi ni kama ameitolea video nyingine hivi ambayo inaonyesha kama animation ya ngoma hiyo ya Jeje. Bado ngoma hii imeendelea kutamba sana, imeendelea kushikilia nafasi za juu zaidi kupitia mtandao wa YouTube na kuonekana kwamba huenda bado kamda kanavutwa zaidi mpaka pale ambapo Diamond atakuja kudondosha goma lake hilo jipya ambalo litakuja kuziba kabisa ule ukubwa ambao ulifanyika kupitia ngoma yake ya Jeje mwanzoni kabisa wa mwaka huu 2020. Vile vile kupona kwa sallamsk na kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye quarantine akiwa na afya njema kabisa na kutokutwa na maambukizi ya corona. Hii imekuwa ni taarifa nzuri sana hususan zaidi kwa madao ambao walikuwa tusikiliza muziki wa Diamond na watu ambao walikuwa wanatamani sana kusikia tena ladha ya msanii huyu kutokea hapa Bongo Tanzania. Kwa sababu tayari sallamsk akiwa nje inamaanisha mipango mbalimbali ya kimuziki, kazi mbalimbali zitakuwa zikianza kupangwa kwa usahihi zaidi, kwa sababu tayari huyu ni manager ambaye ana manage msanii Diamond Platnumz. Lakini vile vile msanii Diamond Platnumz ndio muda ambaye anaweza akapata uhakika zaidi wa kuendelea kutoa ngoma na kuwa ni mtu ambaye angekuwa kwenye afya njema zaidi. So vitu ambavyo tumekuwa tukisubiria sasa hivi ni zile ngoma kali tu ambazo Diamond alituahidi atazitoa akiwa ndani ya quarantine. Inaweza ikawa ni ngoma ambazo ni pia ama ni list ya ngoma moja tu ambayo ameamua kuifanya. 2019 Diamond alitoaga alert ya kuja na collab, na moja ya collab ambayo alitaja ilikuwa ni collab kati ya Swae Lee pamoja na Stefflon Don. Mpaka sasa kumekuwa na hisia kwamba huenda Diamond Platnumz ngoma ambayo aliitunga alipokuwa quarantine itakuwa ni ngoma ambayo alishirikiana na Swae Lee. Hii ni baada ya kuona ukaribu ambao Diamond aliendelea kuwa nao sana kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia jinsi ambavyo alikuwa anaonekana kupost chat zake alizokuwa anafanya pamoja na Swae Lee, lakini vile jinsi ambavyo tu alikuwa anakomentiana sana kupitia mitandao ya kijamii. So hii inatupa alert mpya kwamba huenda ngoma ambayo inaweza kuja sasa hivi kama ni ngoma ya kimataifa, ni ngoma ambayo inamshirikisha msanii Bongo Tanzania Diamond Platnumz pamoja na Swae Lee, na mwisho siku tuletea ngoma kubwa kabisa ambalo litafanya poa zaidi. Imekuwa ikiaminika kwamba msanii Diamond Platnumz akifanya collab, huenda hii ni nafasi kubwa sana ambayo inaendelea kumfanya yeye kupeti zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. Lakini vile yeye kufanya collab inaendelea kumfanya endelee kutangaza zaidi muziki wa hapa Tanzania, na huenda hii ni nafasi kwa sababu tayari ngoma yake ya Jiji ni ngoma ambayo alisimama kama mwenyewe. So this time huenda ikawa ni haki yake kabisa kuja na collab ambayo itafanya poa zaidi kupitia muziki wa hapa Bongo Flava.
Na mpaka sasa Swahili ni moja ya msanii ambaye tumekuwa tukihisi sana kwamba atachukana kichupa hicho ambacho Diamond Platnumz amepanga kukitoa kuja kulifanya lile zigo la Jeje kulitoa, alafu kuingiza kichupa hicho kipya ambacho yeye amekuwa akiendelea kutuaida. Vile vile hata muziki wa WCB umeendelea kuja kwa kasi sana. Yaani sasa hivi WCB umekuwa ni watu makini sana kwenye kufanya ngoma. So this time unaweza ukaona jinsi ambavyo WCB amekuwa akiwaka sana na ngoma kali, alafu Diamond Platnumz pia ameendelea kutoa ahadi kubwa sana za kuja na kibao ambacho kitaendelea kuvaibisha sana kupitia mitandao ya kijamii. So kupona kwa Sallamsk na Diamond Platnumz kutoka kwenye quarantine hii imekuja kuwa ni bonge la moja la issue ambalo Watanzania tumekuwa tukisubiri zaidi nini ambacho kitakuja baada ya Diamond Platnumz kutoka kwenye quarantine na kutuambia kwamba alikuwa anatuandalia pigo kubwa sana ambalo litabang zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. So for more update na alert zote endelea kusiku nasi kupitia YouTube channel yako Plant Media, alafu usisahau kusubscribe na gonga kengele ili kila siku endelee kuwa kwanza kabisa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Bye.